Sio ajabu kwamba watu wengi humwogopa nyoka. Mara nyingi binadamu akikutana na nyoka atatafuta fimbo tayari kumwangamiza, lakini kubali usikubali, kuna watu wanaoishi na mnyama huyu. Katika makala ya Jasho Langu wiki hii, mwanahabari wetu Bill Otieno anamwangazia kijana ambaye anafanya kazi ya kuwashika nyoka na kuwarudisha mbugani.
Suleiman Muchiri aliishia udereva kabla ya kuacha kazi hiyo na kuanza kibarua cha kushika nyoka wanaoingia katika makao ya binadamu na amekuwa tegemeo kwa wengi.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda na watu walipoanza kugundua kwamba nina hiyo passion ya kushika nyoka wakaanza kuniita. Ile bike niko nayo sasa ni ya kwenda kwa mambo ya nyoka.
Nyoka amekuwa akituvamia hii sehemu yetu, na tuna bahati maana siku hizi hatuna wasiwasi na nyoka tena, maana tuko na kijana mmoja wa mtaani hapa amejitolea kutushikia nyoka.
Ametusaidia sana, hata sahii hatuna wasiwasi, kwa sababu tukiona nyoka tu tunampigia simu, anakuja, amejitokeza, amejitolea hata mpaka usiku. Hata usiku wa manane ukiona nyoka, huyu kijana anatoka. Na kwa wakati huu tumeona ile kitu kidogo tunachompatia hakimtoshi kitu chochote. Tungeomba serikali huyu kijana wajaribu kumwangalia sana.
Lakini je, alivutiwa na nini kuanza kuwashika nyoka?
Vile niliona wanasumbua watu na nilikuwa nasikia vibaya wakati naona watu wanasumbuka, watu wengine wanalala nje sababu ya kusumbuliwa na nyoka. Mimi nikajitosa full time kwa hiyo kazi ya kuwaokoa wale nyoka na kuweza kuwapeleka mahali wanafaa wakae.
Ni nini ambaye binadamu anafaa kuelewa kuhusiana na mnyama huyu nyoka?
What you have to understand, nyoka wakati amekuja karibu na mwanadamu, huwanga ako na heshima kwa mwanadamu. That's why ako shy. Unaona akisha kuona hawezi kuja mahali huko, wanga anaenda the opposite side. Kuonyesha yeye nia yake haikuwa kukuattack. But when you persist, uendelee kumuattack, huwanga na defense mechanism. Defense mechanism yake ni kubite ama kuspit ile mate.
Ni nini ambayo unafanya kwanza endapo umefika sehemu ambayo umeitwa kushika nyoka?
Huwanga na inquire description kutoka kwa mwenye amemuona. Namuuliza ameona nyoka aina gani, rangi na shape, ili na mimi niweze kutafakari kwamba what I'm dealing with. Niko na stick ya kushika, alafu wanga niko na miwani ambayo inaweza nizuia wakati kuna hiyo kitu. Kama ni spitting cobra, niko na miwani ya kunizuia macho yasije yakaingia yale mate ambayo anatema. Alafu sometimes inaweza kuwa na gloves na za zingine sina.
Muchiri amekuwa akikumbwa na changamoto tele kazini kiasi cha kunusurika kifo.
Kuna alama hii ya kwanza, hii niliweza kuumwa na spitting cobra. Hii ingine hapa, hii niliumwa na alikuwa anaitwa Puff Adder. Nilienda sababu ile kazi nafanya ni riski, na kama unafanya kazi riski, nipate kitu ambayo naweza kuwa in return kwa roho yangu naridhika kwamba hii nimepata kulingana na ile riski nimefanya, pia nimepata faida upande wangu.
Muchiri amekuwa tegemeo katika jamii na anatumai siku moja atatambuliwa na shirika la huduma kwa wanyamapori na kutimiza ndoto ya kufanya kazi na KWS. Bill Otieno, NTV.